Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kuibuka kwa hoja mbili ambazo zinaonekana hazijakaa vizuri kwa Dar es Salaam Young Africans, sasa klabu hiyo inaonekana kuzifunika hoja hizo na kuja na sakata la Bernard Morrison, wakitaka Simba wafutiwe matokeo ya michezo yote Morrison aliyocheza. Hoja ya kwanza iliyozua mzozo ilikuwa ni mkataba wa Lamine Moro, ambapo Salehe Jembe aliyeibua sakata hilo alitishiwa maisha, ambapo aliamua kuchukua hatua za kisheria na kuwashtaki baadhi ya mashabiki hao. Licha ya Salehe Jembe kutokana na kuitwa mwongo mzushi, Lamine Moro aliongezewa mkataba mpya na Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ile kauli aliyonukuliwa Lamine Moro akisema kuonekana kuwa ina ukweli. Hoja ya pili iliyochafua klabu hiyo ni baada ya baadhi ya mashabiki kuwafanyia fujo na kuwashambulia mashabiki wa Simba Sports Club viwanjani. Mambo hayo mawili yameibua mijadala na mivutano mikubwa sana kuhusu Yanga na mashabiki zao. Sasa ili kutuliza hali ya hewa, Yanga wameibuka na hoja ya mkataba wa Morrison Simba kuwa si halali. Hivyo wamezitaka mamlaka kuifutia Simba matokeo yote ya michezo ambayo Morrison alishiriki. Huyu hapa Mwakalebela akifafanua zaidi.
Maana hiyo inamaanisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam haijaridhia mkataba wa Morrison, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. Mkataba huu umekuwa uploaded kwenye TMS ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Taratibu ni kwamba unapo upload mkataba, obvious ukishaingia kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania unakwenda kwenye TMS ya FIFA. Ukienda kwenye TMS ya FIFA unakuta kwamba FIFA ambayo ndio shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison kama ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa maana hiyo, shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga ya Dar es Salaam au Yanga Africa. Lakini ukirudi huku unakuta mkataba una mapungufu. Ndugu wa Tanzania au waandishi wa habari mliopo hapa, mkumbuke kwamba wakati Morrison anatambulishwa kwamba ni si mchezaji halali wa Yanga, kwamba yuko huru, walisema kuna mapungufu machache. Mapungufu machache hayo ni madogo ambayo yanarekebishika. Yanga hawakupewa nafasi ya kukaa na mchezaji kuweza kurekebisha mapungufu yale. Lakini leo hii mapungufu kama haya, hakuna signature ya kiongozi yoyote wa Simba wala shahidi wala muhuri wa Simba. Tuulizane wenyewe, huo ni mkataba?